Unazini, huzini tena. Ulikuwa mwongo, hauwi mwongo tena. Ulikuwa mgomvi, huwi mgomvi tena. Sasa hii ndiyo maana ya kuiangamiza nini? Nafsi, ili kuiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale mabadiliko ndiyo yanayookoa nafsi. Yale maisha ya utii ndiyo yanayookoa nafsi. Yale maisha ya unyenyekevu ndiyo yanayookoa nafsi. Sasa unasema umeokoka, umejaa kiburi. Umejaa kiburi cha ajabu, huonyeki, huelekezeki, halafu uko kwenye kanisa, halafu nasema na mimi naenda mbinguni. Hii shida, wapendwa, hii ni shida. Hii ni shida. Unaposikia habari njema ni kwa wanyenyekevu wa moyo, yani ni wale waliobadilishwa kabisa, walioamua kabisa kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu sana. Biblia inazungumza kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Hii ni imani yetu. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo imani yetu tuliyo nayo, watu tuliookoka. Sijui kama hapo tumesoma tukaelewa vizuri. Yesu asifiwe. Hebu jiangalie mwenyewe. Jiangalie. Umejiona? Angalia pembeni yako. Umeona? Benedicto, wewe umemwona Revocatus, na Revocatus amekuona wewe, na wewe umemuona Devi pembeni yako, na Devi amekuona wewe. Lakini unayo habari, hapo kuna malaika. Hapa kuna malaika. Hapa kuna malaika. Yupo. Mama Baruya, unaelewa hapo kama kuna malaika? Eh? Hapo sio Rumwecha, malaika yuko hapo. Yaani hapo katikati yako na huyo jirani kuna malaika. Kila mtu anayemcha Mungu ana malaika anayekwenda na yeye. Kwa hiyo mambo yote anayoyafanya mtu, mambo yote yananukuliwa. Unaweza ukasema hapa mwenye majumba ntajulikana, ngoja niende kufanyia dhambi porini. Huko nako inachukuliwa. Ukienda gesti inachukuliwa. Ukienda ziwani inachukuliwa.
Mmoja wetu. Sasa Biblia inasema hukumu ya Mungu itaanza katika nyumba ya Mungu. Mimi nadhani hukumu ya kwanza itakuwa ya kutokuhudhuria ibada. Unaweza ukaniuliza swali, kwa nini mchungaji umesema hukumu ya kwanza itakuwa kutokuhudhuria ibada? Si unaweza ukaniuliza swali hilo? Na mimi naweza nikakujibu.